Wizara ya Afya ya China imetangaza kwamba kuanzia tarehe 8 Januari wamefuta sharti la wageni wanaoingia China kukaa karantini. Kama inavyofahamika, Uviko 19 ulivyolipuka mwaka 2019, China ilichukua hatua mbalimbali za udhibiti wa ugonjwa huu, na moja ya hatua hizo ilikuwa ni kuwataka watu wanaoingia China wakae karantini. Walianza na karantini ya siku 21, baadaye kaja kuwa siku 24, baadaye siku 14, baadaye siku 8. Sasa wamefuta. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri ambayo maana yake wageni sasa kutoka nje, kwa upande wetu sisi wafanyabiashara na wanafunzi watakaokuwa wanakwenda China au watu wengine wanaenda kwenye mikutano au wanaoenda matembezi, hawatahitaji kukaa karantini. Hii ni hatua ambayo itaondoa hadha ambayo watu walikuwa wanaipata ya gharama kubwa za kukaa hotelini kwa ajili ya karantini. Lakini hatua hii pia itawezesha Wachina ambao wanataka kwenda sehemu mbalimbali kuweza kuondoka kwa urahisi, kwa sababu wanajua watakaporudi hawana masharti yote ya kuwafunga kutoweza kusafiri. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri ambalo tumelifurahia, tumelisubiria kwa muda mrefu, na tunategemea kwamba hatua hii itasaidia kuongeza shughuli za biashara baina ya nchi yetu na China, kwa maana Watanzania wengi wataweza kwenda China kununua bidhaa, kununua mitambo, mashine za aina mbalimbali. Lakini vile vile itawezesha Wachina wengi kwenda Tanzania kununua bidhaa na kuuza bidhaa kwa wale ambao wanahitaji. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo tumeifurahia, tumeipokea vizuri, na natarajia wafanyabiashara wetu na wanafunzi na wengine ambao walikuwa wangependa kwenda China kwa shughuli za biashara basi wataweza kuichangamkia.